Tunaweza tukawa tuna watu humu ndani lakini hatujui wametokea wapi, au sio? Wala hatujui history iko vipi. Kwa kifupi, huyu jamaa amekuja for the first time I think, eh? Kinasa Wazi, au sio? Na kuna mshikaji mwingine utakuja, sawa? Huyu mshikaji amekuja for the first time lakini hamjui alipotokea. Fyonso kamleta moja kwa moja Kinasa Wazi, au sio? Yaani first time anakuja anadondoka hapa, ndio kwanza anashika mic hapa katika jukwaa hili. Lazima awe na wenge, au sio? Alafu Chanti, surprise moja ni kwamba huyu unamjua dingi yake ni nani? Tulia kwanza DJ. Unamjua dingi yake ni nani huyu? Sasa subiri kwanza ongee Mfyonso. Alafu utakuja kukumbuka. Alafu huyo mshikaji aliyemtaja, yaani ni mwanangu tumeishi naye balaa. Mfyonso karibu.
Mimi siwezi nikaongea sana. Nachokumbuka mdogo wangu huyu katika mziki huyu mziki hip hop nini, dingi yake alikujaga akatuzingua sana, alimzingua DYZG pale.
Sasa dingi yake, waambie dingi yake ni nani na aliimba nyimbo gani?
Atakwambia dogo lasi mwenyewe.
Okay.
Mimi siwezi nikasema, ila sisi tunaelewa hicho mdogo wetu kwenye muziki wa boom bap kidogo hayupo sana, ila sasa hivi amedili sana na trap. Ndio anachofanya. Nakubali sana mdogo wangu.
Asante.
Yeah.
Sasa mpe microphone.
Atakwambia mwenyewe.
Asante sana Mfyonso, sio? Mwanangu, naomba ujiintroduce, unatoka wapi na babako ni nani na aliimba nyimbo gani? Alafu mimi nitaelezea, tutamaliza mchongo, tunamaliza mchongo wetu. Alafu tunakuja kwenye natembeza kinasa, au sio? Twende mdogo wangu.
Kwa jina naitwa Yankacha, ni mkazi ambaye natokea kitaa cha Iganzo, ambao ni mtaa ambao nimekulia mpaka nafika hapo, umenikuza kwa maadili yote mpaka nafika hapa. Ukihusiana na kwenye issue ya wazazi, mimi baba yangu ni mtu ambaye anafanya vitu kama anavyofanya mwanae, kama hivi issue za muziki nini. Babangu mimi anaitwa DMA. Anafanya muziki na aliimba nyimbo na kupenda kweli nisikie. Of course
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Oya, huyo DMA alikuwa ni askari, au sio? Alikuwa askari Field Force, alikuwa ni mwanangu kinoma. Kuna nyimbo moja ilitamba sana, wangu wa ndani nakupenda kweli nisikie. Basi no, hiyo chorus alimba Somali, au sio? Yeah. Sasa yule mshikaji ile rap mule ndani na DMA. Sasa huyu ndo kidi wake sasa, ndo baba yake yani yule jamaa. Yule jamaa nimeishi naye sana Field Force pale. Au sio? Kwa ndo baba yake huyu. Nimefurahi sana mshikaji, yani kitambo sana akaondokaga tu sha sijamuona tena. Sijamuona tena ila nimefurahi, au sio mdogo wangu? Sasa nikwambie kitu kimoja kwa kifupi. Karibu sana jukwaa huru la Kinasa Wazi, au sio? Kila Jumapili fuata protocol zote, fuata braza zako kitu anachokifanya. Ukiwa na hawa hamna kitu kitakachokuwa kimefeli. Unataka nini tena? Umwambie nini?
Yankacha, mziki wa hip hop, mziki wowote ule. Yaani usijisikize wewe, ujisikize na watu wengine.
Sure.
Na hapa asilimia kubwa hata mimi ninapokuja hivi sio ndio kitaa wananiaminia sana nini. Nafuata unakuta wakina Chuma, wakina Chanti, mimi nimechana mtoto mdogo ndo namsikia Chanti huyu kaka huyu ndo namsikia anachana. Yaani mziki lazima usikilize watu ndio upate knowledge ile.